Basi yeye utakuwa naye kwa wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Basi moja kwa moja nichukue fursa hii kukukaribisha katika Jahala sehemu ya kwanza, ambapo nilikuahidi kwamba nitakuwa na wataalamu wa hesabu tukizungumzia Machi 14 ambayo itakuwa ni siku ya Pai duniani. Nipo na mwalimu Betinasia Manyama ambaye ni mwalimu wa Boko Sekondari na Saidi Sima, yeye anatoka idara ya hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante.
Tukizungumzia siku ya Pai. Kidunia Pai anasema alianzishwa na Larry Shaw, ambapo alianzisha hiyo kwa ajili ya kuvutia wageni na kuwa kama sehemu moja ya historia huko Marekani. Nataka kufahamu kwa hapa Tanzania nani alianzisha Pai? Nikianza na mheshimiwa hapa.
Labda shukrani ndugu mtangazaji, kwanza tunashukuru kwa kupatiwa fursa hii kuielezea siku ya Pai, na kama swali lako ulivyoliuliza, labda ningependa tutoe ufafanuzi au utangulizi kidogo wa maelezo. Sisi ni wanahisabati, lakini tuko hapa kwa ajili ya chama cha hisabati. Tuna chama cha hisabati ambako kwa kifupi tunaita CHAHITA kwa Kiswahili au kwa Kiingereza MAT. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumzia swala la hisabati, na hivi karibuni ambaye itakuwa tarehe 14 mwezi wa 3 tutakuwa na maadhimisho ya Pai. Maadhimisho ya Pai ni maadhimisho ambayo yanaitukuza Pai ambayo inatumika kwenye swala zima la mahisabati, na sio hivyo tu, inatumika zaidi katika vitu vyote vya duara vinatokana vina hisabati. Sasa kwa hapa Tanzania haya maadhimisho yameanzishwa mwaka 2004 na Mzee Seka, Mzee Benieli Seka ambaye alikuwa anafanya kazi taasisi ya elimu au taasisi ya ukuzaji mitaala ambaye iko hapa jirani Mwenge hapa. Kwa hiyo yeye ndio mwanzilishi na ndio taasisi ya elimu alianzia kuadhimisha kidogo kidogo, na baadaye tukakabidhiwa chama cha hisabati tuwe tunaisimamia haya maadhimisho, ndio sasa hivi kiko chini ya chama cha hisabati. Kwa hiyo ni Mzee Seka ndio ambaye anzisha hapa Tanzania swala la Pai au maadhimisho ya Pai.
Labda mwalimu Betinasia, kauli mbiu ya mwaka huu ni nini?
Kauli mbiu ya Pai mwaka huu inasema hisabati ni msingi imara wa sayansi na teknolojia. Tumependa kuitoa hii kauli kwa sababu bila hesabu sayansi haiendi, na bila hisabati uchumi unakwama. Kwa hiyo hisabati ni msingi imara wa sayansi na teknolojia.
Nataka kufahamu pia kwa nini iwe Machi 14? Kwa nini sio 15, 16? Kwa nini iwe Machi 14?
Machi 14 ni kadirio la ile alama ya pai au useme notation, tunaita notation kwa Kiingereza, notation ya pai. Kwa hiyo kadirio hilo, kwanza pai yenyewe imetokana na uhusiano au useme ratio kati ya mzingo wa duara na kipenyo chake. Duara lolote lenye ukubwa wote ile, ukichukua mzunguko mzima wa huo duara halafu na kipenyo chake, sasa ile ratio au uwiano ndio unapata hiyo namba ambaye ni moja, inaitwa pi. Pi kwa sehemu tunaita 27, samahani, ni 22 juu ya 7. Lakini ukija kwenye desimali inakuja 3.14. Ni kadirio kwa maana ya kwa desimali mbili, 3.14. Kwa hiyo tukachukua ile 3 kama mwezi wa tatu na zile desimali mbili za mwanzo ziko, maana namba yenyewe ina desimali zisizojirudia ziko nyingi. Kwa hiyo hizo desimali mbili ndio 14 ambayo ndio tarehe 14.
Tarehe 14.
Kwa hiyo imekuja katika mazingira hayo, tukaona kwamba ni namna nzuri tu ya kuitumia na kuipa umuhimu wake.
Ni watu wa hesabu bwana. Mwalimu Betinasia, nataka kufahamu pia mmepanga kusherehekea siku hii ya Pai kwa kutumia njia gani hasa?
Asante. Katika siku hii ya Pai ambayo itafanyika Mnazi Mmoja tarehe 14 kuanzia asubuhi, kutakuwa na maandamano yatakayoanzia shule ya sekondari ya Azania. Na katika sherehe hizi kuna vitu na shughuli mbalimbali zitakazofanyika. Moja ya shughuli ambazo na ni msingi kabisa na mahususi na madhumuni ya Pai ni kuonyesha zana za kufundishia, zana za kujifunza na kufundishia somo la hisabati.
Kwa hiyo watu mbalimbali wamealikwa na kila mtu yoyote ambaye anajisikia anaweza kuleta zana zake. Atatuonyesha hiyo zana imetengenezwaje, inafundishwa kidato gani au mkondo upi, na pia ni mada ipi inafundishiwa. Kwa hiyo wale watakaofika na wote ambao watahudhuria hapa, wanafunzi, walimu na wadau wote wa somo la hisabati watanufaika kupata elimu ya kutengeneza zana na namna ya kuzitumia darasani. Na pamoja na hayo, katika siku hiyo basi vitakuwepo na hotuba. Hotuba itakuwepo za mgeni rasmi, itakuwepo na ambaye tunategemea kuwa ni waziri wa elimu. Halafu pia kutakuwepo na viburudisho mbalimbali, kutakuwepo na watu wa ngoma, kutakuwepo na mashairi lakini yanayohusiana na pai.
Mgeni rasmi. Unaendelea, endelea kwanza.
Pamoja na hapo pia kutakuwepo na zawadi. Zawadi hizi ni za wale watu wanaofanya vizuri katika somo la hesabu. Chama cha Hesabu kinatoa mitihani yao kwa kuangalia na wanatunga wenyewe, tunatunga sisi wenyewe, tunawapa wanafunzi Tanzania. Kwa hiyo wale washindi sasa ambao wamefanya vizuri katika somo la hisabati wataweza kutunikiwa zawadi ambayo ni pamoja na vyeti. Na pia hatuishii hapo kwa zana za kufundishia, pia kuna vitabu mbalimbali. Unajua katika chama chetu hiki cha hesabu tuna kazi zingine tunazifanya. Tunaandika vitabu ambavyo vinatumika kufundisha shuleni, na sio shule ya sekondari tu, vyuo, primary, yani shule ya msingi na sehemu zingine. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho ya vitabu na vitabu mbalimbali vitakuwepo pale vya chama cha hisabati na makampuni mengine au taasisi nyingine.
Nilikuwa namuulizia hapa Saidi kuhusu mgeni rasmi, ni nani atakuwa siku hiyo mgeni rasmi?
Ya mgeni wetu rasmi kwenye maadhimisho haya ya mwaka huu tunatarajia kuwa ni Profesa Joyce Ndalichako ambaye ni waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo na uzuri wenyewe ni kwamba ni mmoja wa wanahisabati. Kwa hiyo ni mgeni ambayo katika hizo hotuba tutajaribu kukumbushana majukumu ya swala lazima la hisabati na ufaulu wake hapa nchini, na bila shaka matokeo ya form 4 yalivyotoka juzi yanaonyesha ni kiwango gani hisabati iko nyuma katika ufaulu. Kwa hiyo ni mojawapo katika namna ya kupaza sauti na kuweka mikakati. Sisi kama chama ambao ndo hasa wadau wa hili somo, kwa kweli inatupa tabu kuona kwamba kila mwaka ufaulu huu unashuka. Kwa hiyo katika mambo haya ambayo tunasema kutakuwa na dhana kuzifundishia na kuonyesha kwamba sisi kama chama tunajaribu kuhamasisha watu watumie dhana katika kufundisha, na vile vile katika kuhamasisha utumiaji wa dhana tunajaribu kufanya tathmini ufaulu huu unaendaje. Kuna matatizo mengi sana ya hili somo kulingana kwamba tatizo kubwa zaidi kwa mfano kama sasa hivi ni upungufu wa walimu. Kwa hiyo utakuta kwamba katika maadhimisho kama haya ni kupaza sauti na kuwakumbusha jamii kwa ujumla kwamba hili somo kweli lipo na ufaulu wake uko katika mazingira, lakini matatizo yako namna gani na tutapambanaje katika kukwamua hili tatizo la ufaulu kuwa mdogo.
Mwalimu, tukirudi kwenye pai.
Ndio.
Kwa nini unasema pai sio namba ya kawaida, ni mduara na thamani yake inakuwa ni hiyo 3.14?
Asante. Na tunaichukua kwa nini pai? Kwanza kwa nini pai? Katika mazingira yote ya binadamu anayotembea, labda nianzie hata katika lugha, utazunguka katika kutafuta, lakini utarudi kwenye kitovu. Utatembea katika nchi nyingi, lakini utakumbuka nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo katika somo la hesabu tumeangalia kwamba umbo maalum ambao tumepa kipaumbele ni duara. Tuna maumbo mengi ya maduara, tuna mapipa, tuna haya mabomba fulani. Je, utawezaje? Utakapoichukua mzunguko ule wote, alafu ukaweka mstari wa katikati kutoka kupitia kwenye kitovu, na ukagawanya ule urefu uliopata, lazima upate 22 juu ya nani? Ya 7. Uwe kitu chochote kile cha duara, chochote kile, liwe chunga kama liko mduara, liwe iwe ndoo nyumbani kwako, iwe meza kama ni ya mduara, lazima utapata 22 juu ya ngapi? Ya 7.
7.
Ndio maana tunasema kwamba ni pai ni 3.14.
Hapa wale wasiopenda hesabu watakuwa washazima TV ila kwa wale wanaopenda nafikiri wanakumbushwa kitu hapa na mwalimu. Lakini kwa nini hizi kwa nini zilingane? Kwa nini unasema unaweza ukatumia 3.14 au 22 juu ya 7? Kwa nini ziwe zina usawa? Ukitumia hii sawa, ukitumia hii sawa, kwa nini usawa unakujaje?
Labda nifafanue kidogo.
Fafanua.
Namba yenyewe hii ambayo tunaita ni pi iliyo rasmi hasa ni 3.14159 na kuendelea. Sasa kuna kwenye namba, ndio maana tunapofundisha kwenye hisabati tunasema okay, hii ni namba, hii namba naweza nikaielezea kama asilimia, ni namna ya kuelezea namba. Baadaye wanasema hii asilimia naweza nikaelezea kama sehemu. Alafu nyingine unasema baada ya sehemu unaweza ukaielezea kama desimali. Ndio maana hata kwenye hisabati unaambiwa tafuta.